Nakupeni za ndani au exclusive news, tusikilizane. Asilimia 89 wachezaji wa Yanga ambao wameonyesha ubora mkubwa, wachezaji wa Yanga ambao wameonyesha performance kubwa, wachezaji wa Yanga ambao wameonyesha quality kubwa, hawajanunuliwa na Yanga wala hawajakopwa, wameombwa. Hivi unaelewa neno kuomba? Yaani hawa wachezaji wameenda kuwaomba kama mboga anavyoomba mboga hivi. Naomba mboga, naomba mboga, unaomba chumvi. Ndio jinsi wachezaji walivyoenda kuwaomba. Ili uamini kama wachezaji wale waliombwa, muangalie Mayele kipindi anaondoka Yanga. Mayele kipindi anaondoka Yanga ndio mchezaji mwenye namba kubwa, mwenye quality kubwa, kafanya kila kitu, kaondoka bila Yanga kupenda. Kwa sababu gani? Sio mchezaji wao, walimuomba. Mwenye mchezaji wake kamtaka, kaenda kamuuza Uarabuni. Yanga kipindi anaondoka Mayele hakupenda hata kidogo, kwa sababu alimuomba kama mboga. Angalia msimu uliopita, mchezaji alionyesha namba kubwa Yanga msimu uliopita, kafunga magoli mengi, kaja kipindi kifupi, kafanya kila kitu, quality kubwa, kaondoka katika mazingira ya kutatanisha na kapigwa na busu juu. Yaani kaondoka mazingira ya kutatanisha na busu la mzee juu. Watu roho zimewauma. Yanga hakupenda Okello kuondoka, kwa sababu kaondoka sio mchezaji wao, wamemuomba kama mboga. Kwa hiyo ili uamini kama kweli wachezaji wa Yanga wanaombwa kama mboga, hata huyu PETER SHALULILE sio mchezaji wao, wamemuomba kama mboga. Yaani wamemuomba kama mboga. Mwenye mchezaji wake akimtaka kumuuza muda wote anamuuza. Yaani akipata timu tu mwenye mchezaji wake anamuuza. Ataondoka kama alivyoondoka Okello, ataondoka kama alivyoondoka Mayele. Yaani ataondoka huku Yanga roho zinawauma, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wenye quality Yanga nunui wala hawaendi kuwakopa, wanawaomba kama mboga au kama chumvi vile. Umeelewa? Kwa sababu Yanga wanaga kawaida kuuza mchezaji. Maisha ya Yanga yote hawauzaga wachezaji, wanang'ang'ania. Hata ukiwa na ubora kiasi gani, hata watu waite shilingi ngapi, hawauzaji wachezaji. Lakini ukiona mchezaji akaondoka mwenye ubora, sio mchezaji wao, wamemuomba kama. Leo nataka niwape story ya Selemani Mwalimu kutoka Simba kwenda Yanga. Sitaki kuficha chochote, nataka nieleze kwa kunyooka, kila mtu aelewe kwa sababu gani Selemani Mwalimu katoka Simba na kwenda Yanga. Sipindishi, sifichi, tusikilizane. Kwanza, si kweli Yanga hajaenda kumtorosha Selemani Mwalimu, si kweli. Cha pili, si kweli Yanga hajaenda kumwiba Selemani Mwalimu kwenye kambi ya Simba, ni uongo. Uongo. Yaani Yanga hawajamuiba Selemani Mwalimu wala hawajamtorosha. Kilichotokea, Selemani Mwalimu kafukuzwa kambini. Yaani Selemani Mwalimu kafukuzwa na Steve Barker kambini, na sababu kama ifuatavyo za kufukuzwa. Msimu uliopita Selemani Mwalimu kamloga Soa apate uchizi ili atukane benchi la ufundi, atukane viongozi, paka Soa kafungiwa, yani paka Soa kapewa adhabu ya kuto kucheza. Selemani Mwalimu kamloga Mukwala kung'ang'ania kuondoka ndani ya Simba paka kudai kuuzwa nje ya nchi. Mukwala kauzwa, kabakia Selemani Mwalimu peke yake. Lakini cha ajabu kubaki peke yake, bado alikuwepo apati nafasi ya kuanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kwa nini msimu huu Simba amemwacha Selemani Mwalimu? Kipindi anarudi Simba kamkuta Doumbia, kumkuta Doumbia kaenda kumloga tena ili akose magoli, na ndio maana Doumbia sasa hivi yeye na nafasi yeye na kipa anakosa magoli, kalogwa. Baada ya Steve Barker kugundua kwamba Selemani Mwalimu analoga mastreka, ndio sababu ya kumtimua. Kamtimua usiku kwa usiku. Yanga akapewa kodi na machawa wao, wakajua Selemani Mwalimu kafukuzwa usiku kwa usiku, ndio Yanga ameenda kumuokota usiku, kumpakia ndege na kwenda kumpa mkataba. Lakini si kweli, Yanga hajamuiba Selemani Mwalimu wala Yanga hajaenda kumpola kwa Simba. Selemani Mwalimu alifukuzwa, alifurushwa na vifurushi vyake kwa sababu analoga wachezaji wenzake, analoga namba 9. Sasa hivi Doumbia hafungi kwa sababu Selemani Mwalimu kampiga msumari Doumbia, kamwacha na msumari wake. Sisi tutamchukua Doumbia, tutampeleka kwa Mwamposa, tutampeleka kwa Kwani Musa kwenda kumfanyia maombi, atafunga. Nakupeni za ndani au exclusive news, tusikilizane. Asilimia 89 wachezaji wa Yanga ambao wameonyesha ubora mkubwa, wachezaji wa Yanga ambao wameonyesha performance kubwa, Wachezaji wa Yanga ambao wameonyesha quality kubwa hawajanunuliwa na Yanga wala hawajakopwa, wameombwa. Hivi unaelewa neno kuomba? Yaani hawa wachezaji wameenda kuwaomba kama mboga anavyoomba mboga hivi. Naomba mboga, naomba mboga, unaomba chumvi. Ndio jinsi wachezaji walivyoenda kuwaomba. Ili uamini kama wachezaji wale waliombwa, muangalie Mayele kipindi anaondoka Yanga. Mayele kipindi anaondoka Yanga ndio mchezaji mwenye namba kubwa, mwenye quality kubwa, kafanya kila kitu, kaondoka bila Yanga kupenda. Kwa sababu gani? Sio mchezaji wao, walimuomba. Mwenye mchezaji wake kamtaka, kaenda kamuuza Uarabuni. Yanga kipindi anaondoka Mayele hakupenda hata kidogo, kwa sababu walimuomba kama mboga. Angalia msimu uliopita, mchezaji alionyesha namba kubwa Yanga msimu uliopita, kafunga magoli mengi, kaja kipindi kifupi, kafanya kila kitu, quality kubwa, kaondoka katika mazingira ya kutatanisha na kapigwa na busu juu. Yaani kaondoka mazingira ya kutatanisha na busu la mzee juu. Watu roho zimewauma. Yanga hakupenda Okello kuondoka. Kwa sababu kaondoka sio mchezaji wao, wamemuomba kama mboga. Kwa hiyo ili uamini kama kweli wachezaji wa Yanga wanaombwa kama mboga, hata huyu Peter Shalulile, hata huyu Peter Shalulile sio mchezaji wao, wamemuomba kama mboga. Yaani wamemuomba kama mboga. Mwenye mchezaji wake akimtaka kumuuza muda wote anamuuza. Yaani akipata timu tu mwenye mchezaji wake anamuuza. Ataondoka kama alivyoondoka Okello, ataondoka kama alivyoondoka Mayele. Yaani ataondoka huku Yanga roho zinawauma, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wenye quality Yanga nunui wala hawaendi kuwakopa, wanawaomba kama mboga au kama chumvi vile. Umeelewa? Kwa sababu Yanga wanaga kawaida kuuza mchezaji. Maisha ya Yanga yote hawauzaga wachezaji, wanang'ang'ania. Hata ukiwa na ubora kiasi gani, hata watu waite shilingi ngapi, hawauzaji wachezaji. Lakini ukiona mchezaji akaondoka mwenye ubora, sio mchezaji wao, wamemuomba kama chumvi. Leo nataka niwape story ya Selemani Mwalimu kutoka Simba kwenda Yanga. Sitaki kuficha chochote, nataka nieleze kwa kunyooka, kila mtu aelewe kwa sababu gani Selemani Mwalimu katoka Simba na kwenda Yanga. Sipindishi, sifichi, tusikilizane. Kwanza, si kweli Yanga hajaenda kumtorosha Selemani Mwalimu, si kweli. Cha pili, si kweli Yanga hajaenda kumwiba Selemani Mwalimu kwenye kambi ya Simba, ni uongo. Uongo. Yaani Yanga hawajamuiba Selemani Mwalimu wala hawajamtorosha. Kilichotokea, Selemani Mwalimu kafukuzwa kambini. Yaani Selemani Mwalimu kafukuzwa na Steve Barker kambini, na sababu kama ifuatavyo za kufukuzwa. Msimu uliopita Selemani Mwalimu kamloga Soa apate uchizi ili atukane benchi la ufundi, atukane viongozi, paka Soa kafungiwa, yaani paka Soa kapewa adhabu ya kuto kucheza. Selemani Mwalimu kamloga Mukwala kung'ang'ania kuondoka ndani ya Simba mpaka kudai kuuzwa nje ya nchi. Mukwala kauzwa, kabakia Selemani Mwalimu peke yake. Lakini cha ajabu kubaki peke yake, bado alikuwepo apati nafasi ya kuanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kwa nini msimu huu Simba amemwacha Selemani Mwalimu? Kipindi anarudi Simba kamkuta Doumbia, kumkuta Doumbia kaenda kumloga tena ili akose magoli, na ndio maana Doumbia sasa hivi yeye na nafasi ile na kipa anakosa magoli, kalogwa. Baada ya Steve Barker kugundua kwamba Selemani Mwalimu analoga mastreka, ndio sababu ya kumtimua. Kamtimua usiku kwa usiku. Yanga kapewa kodi na machawa wao, wakajua Selemani Mwalimu kafukuzwa usiku kwa usiku, ndio Yanga ameenda kumuokota usiku, kumpakia ndege na kwenda kumpa mkataba. Lakini si kweli, Yanga hajamuiba Selemani Mwalimu wala Yanga hajaenda kumpola kwa Simba. Selemani Mwalimu alifukuzwa, alifurushwa na vifurushi vyake kwa sababu analoga wachezaji wenzake, analoga namba 9. Sasa hivi Doumbia hafungi kwa sababu Selemani Mwalimu kampiga msumari Doumbia, kamwacha na msumari wake. Sisi tutamchukua Doumbia, tutampeleka kwa Mwamposa, tutampeleka kwa Kwani Musa kwenda kufanyia maombi, atafunga, uchawi utaondoka.